Yes, Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kupima hiyo hafu kipande cha mbele. Unakunja hivi, sawa. Ukitaka kukata hilo hivyo kama ilivyoshika huyo wa kifeni huyo, utapima half back. Half back ya kipande cha mbele utakata kimoja kimoja. Kwa mfano half back ni 16, utapima na upana hapa kama itatimia kifua. Kwa unapima hapa 16, hii hapa half back. Kutoka hapo mpaka kwenye sehemu ya kwapa 7. Kwa mfano umempima kutoka kwenye bega mpaka kwenye nyonyo labda kwenye chuchu. Chuchu labda tufanye inchi ngapi? Tufanye inchi 10 hapa. Sawa. Chini ya nyonyo tufanye inchi 13 hii hapa. Alafu half back ni 16 hii hapa. Kwa hiyo tutachora hii mistari yote hivi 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 hivi, na mstari wa bega ni huu hapa. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa tunapima bega. Bega kwa mfano ni 16, unaweka inchi 8, unaweka inchi 8 hapa, unaweka hivi. Sawa. Unakuja unatoa inchi 1 kwa ajili ya kushuka hivi, unachukua rula unapiga hivi. Sawa. Kisha piga hivyo, utapiga mstari mwingine ambao utashuka kwenye kwapa hivi. Sawa. Utakuja upime kifua. Kifua chako labda ni 36, na maana tutaweka inchi 9 hii hapa. Sawa. Tutaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushona. Sawa. Kwa hiyo utaachia hapo. Utakuja upime tumbo. Tumbo kwa mfano ni 32, utapima inchi 8, unagawa mara 4. Unaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushona hizi hapa. Sawa. Kwa utachukua rula, utanyosha hivi, si ndio? Utanyosha hivi. Hapa tutaweka inchi 1 kwa ajili ya kusheti kwa hapa. Kwa kwapa letu litakaa hivi. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa kinachokuwa kimefuata hapa, tukate sasa, tupime jinsi ya tunakataje nyonyo. Kwanza tunapima darts. Darts zetu katikati ni wapi? Katikati ni hapa. Na maana ukikunja tepu hapa inakuja kama inchi 4. Inchi 4 hii hapa. Sawa. Unakuja na hapo unapima inchi 4. Hapa kwenye kifua napo kama umepima upana wa nyonyo, yani upana wa nyonyo maana yake unampima kutoka kwenye chuchu mpaka kwenye chuchu nyingine. Kwa mfano labda umepima labda inchi 9 nchini, unaweka inchi 8, na ina maana kama umempima inchi 9 unaweka 4 na nusu, maana yake ni inchi 9, unaweka alama hapa. Sawa. Unakuja huku unagawa, unaweka kwanza inchi 3 hapa kwa ajili ya kupima shingo, unashuka tena na inchi 3, unachora raundi ya shingo. Alafu hapo unakuja unagawanya bega, bega unagawanya hapa, nusu yake ni hii. Sawa. Kwa huu mstari utatoka kwenye bega mpaka kwenye hii. Sawa. Alafu utakuja utoke hapa kwenye hapa mstari utashuka huku chini. Sawa sawa. Haya, huku tutatoa inchi 1, sawa, na huku tutatoa inchi 1, sawa, na hapa hivi hivi tutatoa inchi 1, na huku tutatoa inchi 1. Huku tutakuja, maanake hapa jumla ni inchi ngapi? Jumla ni inchi 2. Huku tutakuja tuongeze inchi 2 ambazo tumezitoa hapo. Sawa. Tunaongeza inchi 2. Alafu tunakuja huku. Huku tena tunatoa inchi 1. Tunaweza tukatoa inchi 1 na robo. Sawa. Alafu huku tunatoa inchi 1. Sawa. Kwa huu mstari huu utatoka hapo, utakuja ukamate hapa. Utaweka hivi. Sawa. Utakuja hapa kwenye katikati ya nyonyo, utakuja na huu. Sawa. Utakuja hapa. Sawa. Alafu hii mistari mingine itatoka hapa juu, utakuja hivi, na mstari mwingine utatoka hapa juu, utakuja hivi. Haya, umeona hapa katikati utapindisha rula yako hivi. Sawa. Huu mstari utatoka hapa, utakuja hivi, na mstari utatoka hapa, utakuja hivi. Sawa. Kwa hiyo ukija hivi, maana yake hapa ndo tunakuja tunalitengeneza nyonyo.
Sawa. Huku unaweza ukapanda na inchi labda na inchi 2 ili nyonyo lisionekane kwa juu, inchi 2, sawa. Huu mstari utakuja mpaka hapa, sawa. Kwa hiyo inchi 2 hapa, huku kushuka huku chini unaweza ukashuka labda na inchi 6 hii. Kwa hiyo hapa hii itatoka hivi, itakuja hivi, itakuja hivi, sawa, itakuja hivi mpaka hapa. Ila hiki kipande hakitakiwi kukatwa hiki. Kwa hiyo ukichora hivi, sawa, unaweza ukaja ukaongeza hizi hapa ambazo tumetoa hapo, unakuja unaziongeza huku. Kwa mfano hapa ni inchi ngapi? Hapa ni inchi 1.5, maana yake hii unakuja unaiongeza huku. Kwa mstari unakuja unaungana na huu na huu hapa. Unaona? Yes. Kwa hiyo utakuwa umechora hivi, sawa, utakata shingo hivi. Shingo utaikata, sawa. Utakuja ukate bega, sawa. Utanyosha half back kwa chini. Hii unakuja unakatia huku, sawa. Unakata kwapa kama kawaida. Ukija hapa unapanda na kwapa lako kama kawaida hivi, sawa. Umeona hii hapa ambayo tumeshuka nayo hii hapa ambayo tumeshuka nayo hii tunakata, ndo kale kawavu kanakuja kanapita mpaka huku kwenye half back. Ina maana hapa kwenye kiungine uwavu utatoka huku juu mpaka kwenye half back. Sasa ngoja tukate uone inavyokaa. Kwa hapa nikikata hivi, sawa, nikikata hivi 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 hivi, sawa. Hii hapa usitupe, hii hapa una, sawa. Alafu hii unakuja unakata hivi, unakata hivi, unakata hivi, sawa. Ukikata hivi unakuja na hapa unakata hivi. Hiki haka hapa ambao umekatoa haka ndo hii hapa ambayo tumekuja tumeongeza. Alafu na hii ambayo tutatoa hapa ndo hii hapa tutakuja tumeongeza. Kwa hiyo nguo yetu haiwezi kuwa ndogo. Kwa unakata hivi, unakata hivi, sawa. Kwa hapa tayari unakuwa umesha kumaliza kukata. Umeona? Kwa hiyo nyonyo lako litakuwa hivi, sawa. Hiki hapa kipande hiki kitakuwa cha hapa, alafu na hiki kipande hiki kitakuwa ni cha hapa, sawa. Kwa hiyo vikikaa hivi, alafu hiki kipande ambacho ndo utakata wavu net, yani utakata wavu net ambao utakuja uunganishi. Ile unapokata wavu net hakikisha usilinganishe na hiki. Kwa hiyo wakati unakata, ngoja nikate rangi nyingine niweke. Kwa mfano wavu net yangu mimi ni hii, nitakata hivi, nitaweka hapa juu, sawa. Nitaweka hapa juu hivi, sawa. Unapokata usifatishe humu moja kwa moja kwa sababu unakuja kushona humu. Kwa hiyo unaweza ukakata hivi kidogo kwa mbali kidogo hivi, sawa. Unakata hivi ili ukija ukishona isikukatae. Kwa hivi, sawa. Unakuja huku unakata hivi. Haya, tufanye hii. Mimi ndo nimekata hii ndo wavu net. Kwa hiyo hiki kitakuwa hakina kazi tena, tutoe hii hapa. Haya, tufanye hii ndo wavu net. Sasa hiki hapa kitakuja kikae hapa. Hii itakaa hapa. Sawa, itaunga hapa, utakuja uunge hapa. Na hii utaunga hivi kwanza, alafu ndo utakuja uunge hii wavu net. Utaunga hivi, utakuja ukiunga hapa hapa itatuna, itatengeneza nyonyo. Na hapa hiki kinakaa, kinakuja kinakaa hapa, na hiki kinakaa huku. Sawa. Kwa hiyo ukishona hapa na hapa inatengeneza nyonyo. Kwa hiyo hapa katikati hapa hii ndio inakuwa inakaa hivi. Sawa, inakaa hivi. Kwa hiyo inakaa hivi. Haya, nani hajaelewa hapo? Hivi ndio unakata kipande cha mbele. Nani haja? Kama hujaelewa uliza swali nitakujibu. Sawa? Rich Mshonaji Teacher in the class. Tukutane katika kipande cha nyuma. Bye bye. Hii ndio inapokaa, inakatwa hivi. Kwa hiyo ukishona hapa na hapa, hapa panatuna, utajua sasa wewe urembo wako utaweka urembo gani kwa hapa.